Wana mislead, wanatoa tu na matoo yao hapo. Nataka nikufundishe, wewe ingia kuombea laini yako, wacha mimi nishike hiyo. Utasikia kile kitazaliwa hapo. Tutaona by the end nani ameitwa, nani yuko na Mungu. Si tuko hapa tu. We shall see. Yangu yangukangi kwa mchanga. Hii iwezi anguka kwa mchanga hii maneno. Tutaona nani yuko. Hii usiweke TikTok wewe. Tutaona nani yuko na Mungu. Leo tutaona. Ama mnataka tu apoteze? Tutaona tu. Tutaona. Na nyinyi hamwezi elewa roho ya mchungaji. Roho ya mchungaji anaweza elewa na mchungaji mwenzake. Kwa Bible Yesu alisema ule atapoteza hawa. Yesu alisema afanyiwe nini? Afungiliwe na awekwe wapi? Kufunguliwa jiwe awekwe kwa mto, si ni kumaanisha asiwahi kuinuka tena, huyo amewekwa huko. Sasa imagine Yesu alifika hiyo kiwango. Akasema huyo mtu afungiwe jiwe na atupwe wapi? Kwa mto. Basi leo nitawafungia jiwe. Nitatimiza hiyo ya kufungia jiwe, watupe wapi? Kwa bahari. Utasikia tu, utaona ile kitu itakuwa hapa. Kutakuwa na revival hapa ijaonekana. Watu wataona Mungu. Na zile siku tutaishi watu watasema kuna Mungu. Na wale mko kwa hizo group, wewe wacha ama upitwe na wewe. It's just two things. Wewe wacha nayo. Nimekupa warning. Fanya nini? Wachana nayo. Number one, desire. Ni nini ulete encounter kwa mtu? Shauku. Sasa Roho ameshapatiana warning, nimetoka kwa hiyo. We toka. Kama uko kwa hiyo group achana nayo. Number one, desire ya mtu. Zaburi 42 mstari wa kwanza na wa nne. Please music, can you prepare? Psalms 42 verse 1 to 4.
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Na yakumbuka hayo nikiweka wazi nafsi yangu ndani yangu, jinsi nilivyokuwa nikienda na mkutano na kuwaongoza nyumbani kwa Mungu kwa sauti ya furaha na kusifu mkutano wa sikukuu.
Encounter inazaliwa na desire ya mtu. Desire ni shauku. Mtu ambaye yuko na shauku ndani ya roho yake iko na shauku. Daudi saa zote alikuwa anashaukia Mungu. Mpaka akaandika akasema, Bwana, nafsi yangu ya kuonea kiu. Akasema, ni lini nitakuja tukutane na wewe ewe Mungu? Encounter. Mtu anaweza izalisha na kutamani, anaweza tamani. Woi Mungu nikuone. Woi Mungu onekane. Hiyo kwa kutamani, hiyo kitu ikazalika. Ndio Daudi anasema nafsi yangu inakuonea kiu. Anasema usiku nimekumbuka haya mambo. Sasa Mungu naye anaangalia roho ambayo iko na kiu. Sababu ya hiyo kiu Daudi ako nayo, Mungu anajitokeza kwake. Desire. Kukuwa na shauku ndani. Kutamani kuona Mungu ndani tu. Kutamani. Sometimes mimi siombi sababu ninafinyiliwa. Ninaomba sababu I just want to see God more. Nataka kumuona zaidi na nasikia niko na mambo mengi ya kuambia Mungu. Ninaombanga hapo nasikia vizuri sababu niko na mambo nyingi ya kuambia Mungu. Nitaambia Mungu, oh Mungu, kumbuka hii. Kumbuka Dandora. Kumbuka vile tulianza na wewe Mungu. Hujanipungukia, hujaniacha. Kumbuka zile vita umepigana. Kukuwa na shauku ndani ya roho. Kushaukia. Saa zingine nakaa tu sababu I just want God. Mimi ile kiwango niko sahi Mungu amenibariki. Siwezi sema nisijabarikiwa.
Nikisema sijabarikiwa ndakuwa nadanganya. Nimebarikiwa mimi. Kama ni ya basi kule yeye na nyumba yake waishi, hiyo basi niko nayo. Lakini saa zingine nakuja kutafuta Mungu because I want more of God. Nataka kuona Mungu zaidi. Desire, kushaukia. Kushaukia kunafanyanga Mungu ajifunue, aonekane kwa maisha huyo mtu. Daudi alipenda Mungu sana. Naweza penda niwe na roho kama hiyo. Daudi yuko na kila mali, lakini bado ndani yake anasema Lord. Zaburi Psalm 73:25 anasema my desire is you Lord. Hapa duniani na juu mbinguni sina mwingine. It is you Lord.
Ni nani niliye naye mbinguni, wala duniani sina cha kupendeza ila wewe.
Wala duniani sina cha kupendeza ila wewe. Psalm 73:25. Tukiingia kuomba ujiondolee vizuizi zile ziko kwa anga yako. Ujiondolee, uondoe. Whom have I in heaven but you? And others nothing I desire besides you. Ukiingia kuomba ujiondolee vizuizi kwa njia yako. Siku moja Daudi alisema, yule alitaka kunifanyia mabaya si adui. Anasema bali ni wewe mtu mwenzangu. Tulikula pamoja, tulienda nyumbani kwa Mungu pamoja. Sometimes your obstacle anaweza kuwa hata ni yule mtu mnaweka pesa ya chama na yeye. Kuna marafiki ambao wanaitangwa green snake in a green grass. Anakuchekesha lakini yeye ndiye ukukula tu. Lakini akikuja kwako anakuchekesha. Anakuchekesha, anakuambia vile anakupenda, anakuambia vile wewe ni mzuri, na yeye ndiye ukula maisha yako. Anaitwa pretender. They pretend to love you.
Zaburi 55 mstari wa 12. Kwa maana aliyenitukana si adui,
Aliyenitukana si adui.
kama ndivyo ningevumilia.
Kama ni yeye ningevumilia.
Aliyejitukuza juu yangu siye anichukiaye, Kama ndivyo ningejificha asinione, Bali ni wewe,
Aliyejichukuza juu yangu si yeye anichukiaye. Kama ndivyo ningejificha asinione. Unaona, anasema bali ni wewe mtu mwenzangu,
mtu mwenzangu, rafiki yangu niliyejuana nawe sana. Tulipeana shauri tamu na kutembea nyumbani mwa Mungu pamoja na mkutano.
Hii wiki tunaingia itakuwa wiki ya mwisho ya maombi hii. Bwana akikusaidia, please come we pray together. Bwana akikusaidia tu. Labda umelemewa hizo siku zingine, lakini hii wiki ya mwisho Bwana akikusaidia come. Niliingia hapa tarehe 14, ndatoka tarehe 3. Bwana akikusaidia njoo tu. Njoo. Mimi najua maisha yako itabadilika. Bwana akikusaidia njoo. Usiku niliona watu wengi sana wanakuja, na wengine niliona ni watu wali sijui nini iliwaondoa. Hata nikashindwa kuwauliza ni nini iliwaondoa. Nikaona wameingia, niliona bibi na bwana wamevalia vitenge wakiingia. Hata ukishindwa usishindwe hii wiki. Takuwa hapa kila siku. Ukilemewa tu usilemewe hii wiki. Nataka tu tuinue roho yako ifikie mahali. Already mimi Mungu amenisaidia. Nataka tu tuinue roho yako tu, usiwachwe. Nimelilia watu sana hapa. Jana macho yangu ilikuwa imevimba. Nilipiga video call, watoto wakaniuliza mbona umefura macho? Ndio mama akaniambia macho imefura. Sababu nilililia watu sana hapa jana usiku. Nimekuja kulala very late, hata saa zingine sipati usingizi. Ninawaombea nyinyi kwa Mungu, tumuone Mungu vile mimi nimemuona, vile mimi niko na ushuhuda. Hata sasa mtu aingie hapa nipige risasi, mimi sina hofu. Niko na ushuhuda, I have seen God. Nimeona Mungu. Nimeona Mungu akiinua pasta mdogo, pasta kijana, mpaka Ampe neema kubwa kama hiyo. Nimeona Kenya wahubiri huwa wanainuka wakifika 40. Chini ya 40 huwa hawainuki. System inaendanga na 40. Hata sijui kwangu imelipuka aje. System ya Kenya mtu huanza kwa 40 ndio wanaanzaga kuinuka. Musa 40. Sasa hata ukilemewa aje hii wiki tunaingia, usikose. Kuna anga hapo tutakuinulia hapo. Kuna anga itainuka hapo, maisha yako iwe si ya kawaida. Kuna anga hapo tutahit. Already sasa tumeigusa. Kuna anga hapo. Number 2, seeking God. Ili tuingie kwa maombi, seeking God. Na wale mko mbali, wale sons and daughters wa kina Rose Nimo, make sure hiyo tarehe 3 you connect yourself. Kutafuta Mungu kunaweza leta encounter. Nilipata haje roho hiyo ya kuendelea hapo nikiomba. Bwana akaniambia nimekupa roho ya kufanikiwa, kuinuka, progress, roho ya kuinuka pasipo kushuka, roho ya kuongezeka pasipo kupungua. Hivyo ndio aliniambia, nimekupa roho ya kuongezeka pasipo kupungua. Hiyo encounter niliipata hapo tu. Tulikuwa na hawa akina Odhiambo, hawa akina Mulei hapo tu. Sauti ikaniambia hawa ni wahubiri wako wa kesho. Hawa. Na leo ndio pastors wako hapa. Unaweza pata encounter kwa kuomba. Kuna vitu mimi nilizipata kwa maombi. Nikiwa pale kwa gorofa wakati 2012 kama nimefunga 40 days, ndio Mungu alinipa roho ya revelation. Ndio nilipata roho ya ufunuo ambaye si wa kawaida. Ilizaliwa nikiwa hapo, nikifunga hapo 40. Kuna vitu tu, kuna encounter unazipata kwa maombi. When you pray, kuna kitu kinaachiliwa kwa spirit. Kuna kitu Mungu anafanya. Jeremiah 29 12 13 inasema utanitafuta nawe utanipata, utakaponitafuta kwa bidii. Utakaponitafuta kwa bidii.
Nanyi mtaniita, mtakwenda kuniomba nami nitawasikiliza.
Nawe utaniita, utakwenda kuniomba nawe utanisikiliza.
Nanyi mtanitafuta na kuniona,
Nanyi mtanitafuta na mtaniona,
mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote.
Mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Kuna encounter inakuja kutafuta Mungu. When you seek God, you have those encounters. Kama hii siwezi toka bure. Siwezi. Siwezi toka bure. Sijui, lakini kuna kitu Mungu atafanya tu. Siwezi toka. Kuna alama itabaki imewekwa. Kuna alama. Ninakuondolea vikwazo kwa njia yako. Ninakuondolea maadui wanaokusumbua mbele yako. Wale wamekaa kikao kukupiga, Bwana awatawanye kwa njia saba. Wale wanakukula ni marafiki zako, wafunuliwe mbele za Bwana, waaibike mbele ya macho yako, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wa kulia na kushoto ninawaondoa na kuondolea maadui ambao wameapa hutaendelea, na kuondolea maadui ambao wameapa hutafanikiwa, na kuondolea maadui wa kukuchanganya, wa kukutoa katika njia Bwana alikuwa amekutengenezea, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mkono wa Bwana uwapepete, wapepetwe kushoto na kulia, wapepetwe kaskazini na magharibi, wapepetwe mahali walipo, waondolewe kwa njia yako. Wararuriwe mbele za Bwana. Ninawatawanya wale wanakutafuta, wale wanawinda roho yako, ninawatawanya kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Wale wanakupangia mabaya, ninawatawanya mbele zako, wasiwe na nafasi, na naomba wapotee. Vile hiyo karatasi haiwezi ikarudi mzima, Ndivyo nimeachilia kwa anga, wasikae kikao tena kukupiga. Watawanyike, wafedheheke, waende kama vile mchanga, mavumbi hubebwa na upepo. Waende hivyo na usiwahi kuwasikia tena. In Jesus' mighty name. We have that power. We have that power. In the name of Jesus, we have that power. Hautawaona. Musa akaambia Israeli, hawa maadui mnawaona leo, hamtawaona tena. Hata awe ni nani kwenyu, hautamuona tena. Nimemuondoa mbele yako kwa jina la Yesu Kristo. Tarehe ya leo, usiku wa leo, nimewaondoa mbele yako kwa jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Sema muondoke. Sema kule mulikuwa, muondoke kwa jina la Yesu. Na kabla muende, kile mlikuwa mmeshika, weka hapa haraka. Sema weka hapa. Weka pesa yangu hapa. Weka ndoa yangu hapa. Weka huduma hapa. Weka baraka zangu hapa. Sema weka haraka. Sema weka hapa. Sema leta kile ulikuwa umeshika, weka hapa kwa jina la Yesu. Sasa nimekamata na nyinyi muondoke in Jesus name. Pe Yesu sadaka mzuri ya makofi. Tutawasukuma leo. Oh, leo my friend, leo tutawasukuma. Leo tutawaondoa. Hautawaona tena, hautawasikia tena. Leo wataondoka. Nasema natumia mamlaka. Wale wameishi wanakuhangaisha, Friday ya leo ndio mwisho wao. Ile mwaka Uzia alikufa, nilimuona Bwana. Waondoke kwa anga yako, wapepetwe mbele zako. Vile vumbi huwa inabebwa na hatujui inaenda wapi, wabebwe kama vumbi, wapotee, watokomee kwa jina la Yesu.
Kutoka 14:13.
Pokea ushindi wako sasa.
Amen.
Oh, receive your victory.
Amen.
Urejeshewe mali yako.
Amen.
Urejeshewe fedha.
Amen.
Urejeshewe ndoa yako.
Amen.
Urejeshewe baraka.
Amen. Musa akawaambia watu,
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni,
msiogope, simameni tu, mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele.
Hamtawaona tena. Afadhali waende kuliko wajifanye marafiki. Hata yote anajifanya rafiki na ndiye anakukula. Alaaniwe aende kwa toka kwa njia yako kwa jina la Yesu. Afadhali waende. It's better you lose than ukae nayo hapo ukijua iko upande wako. It's better you lose. Tutawaondoa. Tena deliverance ni ya vita na tushazoea vita. Vita ndiye chakula yetu, ndiye meza yetu, ndiyo kitanda yetu. Ninakuondolea kila laana, kila umbwa anayebweka, kila mbweha anayebweka, na muondoa kwa anga yako katika jina la Yesu Kristo, na namnyamazisha mara saba in the name of Jesus. Victory is assured. Victory is your portion. Sasa leo usiombe maombi mengine. Tukiingia kuomba, ambia Mungu na watoa. Na watoa. Hiyo watu walipoenda nimeona Mungu. Nimeona Mungu. Hiyo watu wa ghorofa. Sijaona Mungu hivyo. Kuna watu wakitoka kwa huduma utaona Mungu. Sababu hawana faida. Si ati ni muombezi, si ati ni wa kutoa, si ati ni wa kuleta watu pamoja, ni wa nini? Kuna mtu hata kwa Yesu, hata Yesu ule mtu wa makaburi, Yesu alimwambia wewe sioka msirudi kwenyu. Akaambia Yesu, lakini Bwana ushuhuda yangu itakuwa kubwa. Yesu akamwambia wewe rudi ukaambia watu wenyu kile umeona. Hiyo hata Yesu hakuhitaji kwenda naye wa nini? Alimwambia wewe rudi kaambia watu wenyu kile umeona. Hata hakutaka aende nje ya watu wao. Wataondoka. Hata kama ni anti yako ataondoka. Hata kama ni shosho yako usiku wa leo kuna watu wataondoka. Hata kama ni nani anakuzuilia, wataenda. I promise you in the name of Jesus, wataenda. Na ukiamka upate wameenda, usisumbuke. Ujue ile maombi ya apostle kweli inafanyanga kazi. Alisema hawa watu wataenda. Inafanya. Niliambia pastor mmoja, sijui ni nani alikuja hapa. Nikamwambia nitakufukuzia watu wale wanakusumbua.
Akaniambia, Apostle, kwani ulikuwa na ubaya hivyo? Nikamwambia si ubaya, mpaka wangeenda. Sasa kaa tayari kuinuka. There are people you cannot rise with them. Hello? Kuja nani? Kuna watu huwezi inuka nao. Kuja Basamadi. Kuna watu huwezi inuka nao sababu kila ukipanda, shika huyu. Kila ukijaribu kupanda wanakurudisha nyuma. Lakini wewe ukiangalia nakwambia, my brother, tuko na wewe. Nasimama na wewe. Kwa hivyo hata huyu mtu akitaka kwenda wapi, kuna vitu. Sasa ni hii mtu leo. Aka kama mtu tutakatoa haka. Ili huyu mtu apande. Tutakatoa leo kwa jina la Yesu. Tutakatoa. Na usiumie ukiona wakitoka, tutawatoa leo. Nasema natumia fujo, tutawatoa kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata kama ni mtu ako kwa ndoa yako, tutang'oa yeye meno. Bwana yako atakuwa anamuona, anaona nguruwe, anaona kibogoyo. Akirudi akiona wewe, anaona wewe ndio slay queen wake. Stop nonsense, devil. Tutawatoa. Na usiniambie ni anti yako. Anti yako ni kitu, fanya hivi. Sema wewe unanikula kichwa. Nataka ufanye hivi. Sema wewe ni kitu kadogo. Usiku wa leo nitakushughulikia kwa jina la Yesu. Kakitu kadogo sana hivi. Hivi. Kadogo sana. Sasa tukiingia kuomba uwatoe. Uwatoe kwa nje. Kwa nini wewe unashtuka? Uko na bwana ya mtu? No, kwa nini umeshtuka wewe? Hauna bwana ya mtu? We sema ukweli. Lakini kuna bwana ya mtu mahali. Kwa nini unadanganya? Umwache. Sawa? Kwa nini unaitikia kama hakuna? Yuko. Wachana na bwana ya mtu. Halo, ni kakitu. Sema shetani na maagent yako, fanya hivi. We ni kakitu kadogo. Kwa jina la Yesu, usiku wa leo nitakuondoa kwa jina la Yesu. Halo? Nimeandika kitabu hapa, lakini hata nakuonyesha nini sasa? Na wewe si msomi sana wa vitabu. Inaitwa The Mindset of a Winner. The Mindset. Mindset ya mtu anashinda kwanza ni kuona shetani akiwa kakitu kadogo hivi. Sulisikia hapo akiniambia utakufa na accident. Nikauza lini? Saa 6, siku gani? Ilikuwa Monday ama Tuesday? Tuesday. Hiyo Tuesday ndio nilishinda nikizurura na gari. Na mimi sikuona kitu. Na silishapita hiyo Tuesday. Mimi huyu. Na badala mimi nifanye ajali, si huko mtoto akavunjika mkono. Sasa hii nimeandika, lakini hata nakuonyesha nini? The mindset, mtu wa kushinda. Mtu ana akili ya kushinda. Aonangi shetani akiwa kitu kikubwa. Sijui niliambiwa nini, tulikuwa na mke wangu. Nikamwambia mama, hiyo ni kitu kadogo, acheni kushinda mkinisumbua. Kitu kadogo hivi. Tukakaa baada ya mwezi mama akaanza kucheka. Nikamwambia nini unacheka? Akaniambia unakumbuka ile ukisema ni kitu kadogo hivi? Unajua ulinishtua. Nikamwambia ni kitu kadogo. There are things you don't need to panic. You don't need. Nikinunua V8 mama aliniambia hii kitu utaweza, nikailete. Tukileta yake akaniambia Jesus, hii mambo utaweza hiyo magari yote. Nikamwambia kitu mama nifundisha kitu kadogo. Nikalete hapa. Sasa nataka nilete lori. You are watching Rapha TV, the healing voice. Kakitu ile tu nitawacha saki nirefuke. Lakini ningeomba nirefuke muone Mungu anaweza. Nikuje na hii suruali ikiwa hapa. Lakini hata nikikuja nao mtasema nimeenda nikaikata. So that's why I cannot perform that miracle. No, si unaona naendelea. Ningeileta ikiwa hapo hii suruali. Nikuje Sunday moja iko hapo. Hapo. Nimeomba nikarefuka iko hapo. Mtasema Mtu anatuchukua kama watoto, anaenda anakata suruali. So nikaona nisifanye hiyo. Nikawacha. That's why kwangu kwa nyumba hakuna mtu mfupi. Ukizaliwa refuka. Refuka, hii yangu ni by mistake. Refuka. Kwangu hakuna mtu mfupi. Jeremy sasa ni kama tunatoshana. Ramona ni huko. Hakuna. Mimi ndio nimebaki. Nilikuwa nataka kufanya hiyo miracle, nikaona mtashtuka. Kitu kidogo hii. Lakini nikaona nibaki hivyo ndio nimpe Mungu utukufu. Watu waonange a young man that is highly used of God. Sababu ningekuwa kibonge hawangeamini. Nataka niwe unique. So ule pastor mdogo pale kwa Wanda, ule uwe mwembamba hivi. Sitaki niwe mnono mimi. Sitaki kuwa mnono na sitaki hiyo matumbo. Nimebadilisha msimamo. Nilikuwa nataka mbele, saa hii nimebadilika. Tumedivorce, sitaki. Hiyo ni heartbreak. I don't want. Sitaki mimi niwe siwezi inama kufunga kiatu sababu ya tumbo. No, nataka ninainama vizuri na sing'ang'ani. Sitaki kila nikiinama tui tui mbele ya watoto. I don't want that. I want the way I am. I'm very flexible. No, chairman, weka hivi sababu ya kuwa chairman. Mimi nataka kukaa hivi. That 50. Siwezi toa tumbo mimi. Afadhali nikuje nifunge ama nikunywe mwarobaini. Kuna ile unakunywanga una diarrhea tumbo inaenda. Mimi sitaki hiyo tumbo ya mandasi hiyo mko nayo. Mimi sijataja mtu na sijaangalia mtu, naangalia maanu akicheza ngita. Sitaki tumbo ya mandasi mimi. Mfuko hapa ya nini? So nilikuwa nataka kuomba hiyo nirefuke. Sauti watajua haji. Nikasema si trouser hii itaenda hivi. Hivi. Iwe hapo. Na nikaona hata ikienda hapo kama naandika vitabu ya muamini. Nikaona hata hiyo mtasema wahubiri wa Kenya mtu anakata suruali yake na anasema Mungu amemrefusha. So nikawacha. Nikawachana naye. Kutoka leo chochote unapitia ni nini? Wewe unadhani mimi nimeambiwa ndakufa mara ngapi? Hata sasa nishazoea. Mimi nishazoea. Nikitoka kwa gorofa niliambiwa ndakufa. Nimekuja hapa wameniambia ndakufa. Nimekuja hapa ndakufa. Hata hapo pengine naenda ndakufa. Hata nishazoea. Mpaka hata kifo yenyewe simuogopi. Niliacha kuogopa. Nyinyi ndio mnaogopa kifo, ukitajwa mtakufa mnakemea in the name of Jesus, mimi nitaishi kufanya nini? Hiyo already umeishi, umefanya nini? Wengine hata hujazaa, ni ya nini hiyo umeishi? Sasa kutoka leo shetani ni kakitu sawa sawa. Yeah. Hata boyfriend akikuacha, boyfriend si kitu ya kukuacha ati huwezi kula. Kwani ni 12 kama mitume? We enda mwingine akuje, shindwa wewe. Umewachwa utalala. Boyfriend tu, hata si mume. Boyfriend. What is the meaning of boyfriend? Is someone we were trying. Ni mtu tulikuwa tunajaribu tuone kama inawezekana. Ni kitu ya kukulilisha. Nikuone hapa ukiomba ukilia juu ya boyfriend. Kama utalia ulilie Yesu. Boyfriend ni kitu kidogo sana ya kufanya. Kwani mimi niliachwa na watu wangapi? Unachumbia mtu anakuambia ningojee hapo, let me confirm. Ana block. Na ni sababu nilikuwa na shida. Hata niliona wengine hapa siku nyingine wakisimama pale wanisalimie. Na mimi nikajua sikupatii mkono yangu. Ai, siwezi kupa na ukiniroga. Kaingia kwa gari mimi, zikafuatana hivi nikatoka. Nikaona shingo na nikajua kula hiyo. Kula hiyo. Mungu akikubariki wacha wajue. Wale walikudharau wacha wajue wakule hiyo. Sawa? Yeah. Na ukikutana nao wewe pita. Kama uko na gari teremsha kioo. Enda polepo ndio wakuone. Wajua yule kijana walikataa juu ya shida, ndio huyo Mungu amemuinua. Na we Mungu akikubariki, huyo mke uko na yeye usimsahau. Si kuna wale walikukataa, Huyu alikubali, alikukubali, usiwahi sahau yeye. Hapo ndio nanyi wanaume mko na laana, mnakosea. Unateseka na huyo mke, unateseka na yeye, alafu ukishainuka unaanza kutafuta mwingine pale, sijui amevaa nguo zimejichora huku nyuma. Huyo mimi napenda mke wangu sababu hiyo kunivumilia huko chini.